Hali gani mtazamaji wa Global TV, tuko hapa katika kata ya Embaseni wilayani Arumeru katika halmashauri ya Meru katika kijiji cha Ngongongare. Kikubwa ambacho kimetuleta hapa ni baada ya ile picha inayotrend kwenye mitandao ya kijamii ikimwonyesha kijana akiwa anashambuliwa na migambo anafahamika kwa jina la Pili Green. Sasa tumepata nafasi ya kufika huku na kujua vitu vingine zaidi kwamba katika eneo hili wanakijiji walikubaliana kujenga nyumba ya daktari wa hospitali iliyopo katika kata yao, na kikubwa ambacho kilipelekea wao wakubaliana kujenga nyumba hiyo ya daktari, wadai kwamba daktari huwa anatoka mbali, ili wapate huduma kwa ukaribu, basi wachangishane wajenge nyumba hiyo. Kwao wanadai kwamba hicho sio kitu kibaya, ni kitu kizuri na wanaunga mkono. Changamoto ikaja kwenye namna ya kukusanya hizo fedha. Kwa wale ambao hawakufanikiwa kutoa fedha hizo kwa haraka, utaratibu uliowekwa wanadai walikuwa hawaufahamu, wa migambo kuwapitia kwenye nyumba zao na kuchukua vitu vyao, kuwalazimisha walipie kwa nguvu. Walikubaliana shilingi 15,000, lakini mgambo akikufuata anataka shilingi 25,000. Kama hauna, wanachukua kitu ulicho nacho, iwe redio, iwe TV, iwe mtungi wa gesi, chochote ambacho wao wana uwezo wa kubeba wanaondoka nacho. Sasa tuna nafasi ya kupita kwenye mitaa na kuzungumza na wananchi kadhaa ambao wamekutwa na madhila haya wanayolalamikia na kuona kwamba hawakutendewa haki, japo ni swala la kimaendeleo, lakini kinachofanyika ni kama kuwarudisha nyuma kimaendeleo. Tuwasikilize hawa wananchi wakiwa wanalalamikia utaratibu wa namna wanavyochangishwa fedha kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya daktari.
Naitwa Happy Elia. Nimehamia hapa mwezi wa 7. Tulikuwa tunasoma chuo Moshi. Baada ya kuhamia hapa tulikuwa hatujui ratiba zozote za mtaa huu. Hao watu walikuja asubuhi, tulikuwa bado hatujaamka. Kuna jirani yetu hapa ndo alikuwa nao nje. Sasa katika mazungumzo yao tukawa tunasikia huku nje wanazozana. Hatukujua ni kipi wanazozana. Nikamwambia mwenzangu twende tutoke twende dukani. Tumefika pale barabarani wakatuita. Huyo aliyetuita anasema yeye ni mwenyekiti wa mtaa huu. Katika kutuita akatuuliza, nyie mabinti mnaishi wapi? Tukamwambia tunaishi hapa. Akasema tunahitaji mchango. Tukamwambia mchango wa nini? Akazana kutuuliza mna miaka mingapi? Tukamwambia mimi hapa ndo nikamwambia nina miaka 18. Akatuambia hapana, tunaomba namba za wazazi wenu. Wanadai yani kwa nguvu. Basi tukawaambia hatuna, tukaingia ndani mimi na mwenzangu. Katika kukaa ndani wakaanza kuvuta mlango kwa nguvu. Ukimwangalia dada aliyokuwa ameshika kidaftari, hana risiti, hana chochote, ni kidaftari tu ameshika. Huyo dada anadai kwamba yeye anahusika na mkuu wa wilaya, ndo aliyewaagiza kuja kutudai malipo ya 15,000. Basi hatukulipa chochote, wakaingia ndani kwa nguvu na migambo, wakachukua gesi, wakasema tutafata kwa mwenyekiti. Tukanyamaza, ndo wakaenda mtaa kule.
Labda wakati unataka 15,000 waliwaambia 15,000 kwa ajili ya nini?
Walituambia hiyo 15,000 ni ya ujenzi, lakini hatukujua ni ujenzi wa nini.
Hamkujua kwa nini wakati ni kikao cha kitongoji wanadai kama sio kijiji kwamba walikubaliana kujenga nyumba ya daktari, kwa hiyo wananchi wote wachangie. Nyinyi kwa nini msijue hilo?
Sisi hatukujua, maana huo mwezi wa 7 tulivyohamia tulikuwa hatujui kwamba kuna michango ya kutoa sehemu fulani. Unajua michango mingine kuna mitaa huwa inapita inatangaza bwana kuna michango hivi na hivi, 1 2 3, ili mtu kufahamishwa kwamba kupata uelewa. Umeona?
Kwa nini mlikuwa hamfahamu?
Tu sisi tulikuwa hatufahamu na ni kitu cha ghafla. Mtu huwezi kuja kwa mtu ukamvamia mtu tena unataka pesa kwa nguvu.
Labda baada ya hapo ilikuwaje? Vitu vyenu walivirudishaje baada ya kuchukua kwa nguvu?
Walituambia tufate kwa mwenyekiti wa kitongoji. Tukakaa tukasubiri na tukampigia kaka simu kama maelezo yake aliyojitolea pale, ndo akafata akatuletea.
Ili apewe hivyo vitu alitoa kiasi gani?
Alitoa 25,000.
Kutoka kwenye shilingi 15,000.
Ndio.
Hiyo nini?
Hiyo 10,000 hawakusema ni ya nini. Baada ya sisi kupiga kelele tukawaambia tunahitaji na risiti. Mkitaka 15,000 kama nyie ni watu wa serikali, kitu chochote kitolewa hata dukani ukienda sasa hivi unapewa risiti. Wakasema hatuna risiti, mkitaka muende kwa mkuu wa wilaya.
Kwa hiyo mkupewa risiti hadi leo?
Hatukupewa risiti. Baada ya kwenda kule kukomboa gesi ndo wakatoa risiti.
Mtu onyesha risiti.
Je, njoo leta.
Lete. Mwisho kabisa, wewe ushauri wako ni nini katika haya?
Ila wanavyofanya sio sawa kabisa. Kwa mimi ninavyoona wanafanya hawajafanya vizuri. Maana mtu huwezi kuingia ndani kwa mtu ukachukua kitu chake kwa nguvu. Je, kama ni wezi na sisi ni watoto wa kike?
Siku ya Jumatatu alikuja mwenyekiti na mtendaji na migambo wawili. Wakanikuta pale nje, wakaniuliza tunataka mchango wa daktari, wa nyumba ya daktari. Nikawaambia mimi sina hela, ila subirini baba akija nitamwambia awape, maana hayupo ametoka kidogo. Mtendaji akaniambia tujaja kwa kazi hiyo. Wakaingia ndani kwangu wenyewe, mimi nikiwa mbali kabisa nafua. Walivyoingia wamepita vitu vingi sana, wakaenda wakafungua TV, wakachoma ile nani ya dishi, ile waya wa dishi, wakachukua TV. Chini ya TV kulikuwa kuna 50,000, waliichukua sioni. Na leo asubuhi nikafuatilia nikiwa na hiyo shilingi 15,000. Wakaniambia hawataki tena 15,000, wanataka 25,000. Wakati huo TV yangu imenyeshewa na mvua na iko kwenye sakafu pale ofisini kwao.
Wewe umejuaje kama TV yako imenyeshewa na mvua?
Siku wanazunguka na hiyo TV, mvua ilikuwa inanyesha. Kwa hiyo wamechukua dakika 5 mbele, mvua ikawa inanyesha. Kwa hiyo naambiwa kwamba ilinyeshewa kabisa.
Kwani TV walikuwa wamejitwisha kichwani au kulikuwa kuna gari maalum la kuhifadhi?
Hamna gari, wameshikilia hivi, ni ile TV ya flati. Wameshikilia mkononi bila boksi, bila kitu chochote. Wakawa wamebeba wameenda kuweka chini kule ofisini kwao.
Hii michango inadai kwamba wananchi mlikubaliana kuchangia wenyewe kwa hiari, kwa sababu serikali imejenga hospitali na daktari huwa anatokea mtaani, mkasema kwa sababu akae karibu, ngoja tu change tu wenyewe tujenge nyumba ili akae karibu na hospitali. Ilikuwaje wewe hujatoa huo mchango hadi wafike nyumbani, au utaratibu wa kuchangia ulikuwaje?
Walikuwa wanaongea kwenye vikao kweli, lakini baadaye walivyokuwa wanaongea kwenye kikao cha mwisho hawakukubaliana kubambulia watu. Kwa hiyo sisi tulishtukia tu ghafla, na kuna ile kuwaomba subiri akija nitamwambia, lakini hawakuelewa kabisa. Wakaamua kuvamia ndani.
Kwa hiyo hadi hivi sasa umechukua juhudi gani ili kurudisha vitu vyako? Umewapelekea hiyo fedha wanaodai? Huku ukitazama huko mbele, angalia.
Nimewapelekea leo shilingi 15,000 asubuhi ya leo. Nikakutana na mtendaji na huyo mwenyekiti wa kijiji. Nikawaambia, dada, nimepata hii 15,000, naombeni ile TV maana ni chombo cha moto itaharibika. Akaniambia sitaki 15,000, nataka 25,000. Nikamuuliza 10,000 ni ya nini? Akasema ni ya miguu. Wanalipa wale migambo hela, kwa hiyo 10,000 ni ya miguu.
Kwa inakuwa 25.
Wakakataa kabisa ile 15,000. Mpaka saa hizi nimeongea na mwenyekiti wa kijiji na simu, akaniambia mimi siwezi kukusaidia. Nimeongea na mwenyekiti wa kitongoji akaniambia ngoja nije.
Na katika uhalisia ilitakiwa mchangie kiasi gani kwa ajili ya ujenzi wa nyumba hiyo ya daktari?
Shilingi 15,000.
Mwisho kabisa sasa, serikali inakuona hapa, wafanya maamuzi pia wanakutazama, unashauri kitu gani kifanyike ili at least maisha yarudi kama kawaida kwa nyinyi wakazi wa hapa Ngongongare?
Tunatamani waturudishie vitu vyetu, alafu pia hiyo 15,000 ni nyingi kwa sababu tuko wengi sana.
Kwa majina naitwa Fred Paulo. Mimi baada ya kurudi nyumbani nilikuja, mke wangu akawa ameniambia kuwa nani TV imechukuliwa, na baada ya kuniambia TV imechukuliwa, nikamwambia hapo chini ya TV kulikuwa kuna hela shilingi 50,000 ambayo hiyo hela ilikuwa ni hela ya mchezo. Sasa hiyo hela baada ya mimi kusema hapo chini ya TV kulikuwa kuna hela, mpaka sasa hivi hiyo hela sijaipata. Na asubuhi pia nilienda ofisi ya kijiji, nikawa nimeenda kwenda kwa kufuatilia nani hiyo TV. Nilipofuatilia hiyo TV wakaniambia nitoe shilingi 25,000. Nikamwambia 25,000 ni ya nini? Mwenyekiti amesema ni 15,000. Wakaniambia 25,000 kwa sababu 15,000 ni ya nani hiyo msako, alafu 10,000 ni kwa ajili ya hao mgambo wawili ambao wamekuja nao. Sasa mimi nikamwambia 20 haifai, akasema hapana. Nikawa nimeondoka hapo ofisini, nikarudi nyumbani. Nimemwambia mtendaji, nikamwambia mtendaji, hapo chini ya TV kulikuwa kuna hela, akaniambia hapana. Isitoshe mke wako amebeba hiyo hela akaificha.
Ili kutuchafulia sisi sifa, maana mtendaji amesema yeye alisimama mlangoni. Kwa hiyo watu sawa wakiwa wanabambua, yeye alisimama mlangoni. Mimi nikawa nimeondoka hapo ofisini nikarudi nyumbani. Nilivyorudi nyumbani mke wangu naye nikamwambia nimeenda kule ofisini, nimekuta TV hapo chini, nimeongea na mtendaji lakini hamna chochote kinachoendelea. Zaidi wamesema wanahitaji shilingi 25,000. Mke wangu akanani naye akaenda. Alivyoenda akaenda na shilingi 15,000. Hiyo 15,000 akarudishwa, akaambiwa toa hiyo 15,000 tukuhifadhie mpaka uende ukajaze hiyo nyingine ndio uje uchukue TV yako. Kwa hiyo alikuwa hela inahitajika lakini TV hapewi. Nikamwambia haina haja. Alivyorudisha hela tumekaa hapo nyumbani sasa hivi tunamsubiria mwenyekiti tusikie ni msaada gani anatupa, maana tumewasiliana na mwenyekiti wa kitongoji akasema tumsubiri aje ataweza akatupa msaada. Mwenyekiti wa kijiji amesema hawezi kutusaidia kitu chochote.
Shida yenu nyinyi ni nini? Mnalalamikia kuchangishwa fedha kwa ajili ya kujenga nyumba ya daktari, ama mnalalamikia utaratibu unaotumika wa kupata hiyo fedha kwa maana ya kuchukuliwa vitu vyenu?
Sisi tunacholalamikia ni kuchukuliwa vitu vyetu, maana wangetusikiliza sisi. Hiyo huo ubambuzi haukutangazwa wala hiyo hela haijatangazwa, maana mimi sikagi nyumbani mara kwa mara, ni mtu wa kutembea hapa kwa hapa. Kwa hiyo walivyokuja kubambua hivyo vitu mimi sikusikia habari yoyote, wala mke wangu hakuniambia kuwa kuna tangazo limetangazwa kwamba kitu fulani kinahitajika au watu wanahitajika, kuna hela inahitajika. Hakuniambia neno lolote.
Kwa walikuwa haufahamu hata kama kuna michango?
Nilikuwa sifahamu.
Na ungefahamishwa, je, ungeshindwa kutoa?
Nisingeshindwa, ningetoa.
Na ungekuwa radhi kutoa
kabisa, lakini sijafahamishwa.
Bado kuna changamoto kubwa ya masuala ya uelewa na matumizi ya teknolojia. Watu wengi wamekuwa wakirekodi picha na video kwa ajili ya kufahamisha umma na kuonyesha matukio ambayo wanaamini yakifika mbali, serikali au watu wenye uwezo wa kuchukua hatua ya kutatua changamoto au tatizo hilo wanaweza wakatumia picha hiyo kama reference au ushahidi wa kutatua changamoto hiyo. Lakini hapa tunaelezwa mkazi wa maeneo haya ambaye alipiga picha hiyo ikionyesha mgambo akiwa anamshambulia huyo mwananchi ambaye ni Peregrini. Hasa huyo aliyepiga picha huyo mwananchi ameondoka na anajificha kwa sababu anatafutwa kwa maelezo ya majirani wake. Lakini kuna watu wanaona kama kilichofanyika ni kosa la jinai kupiga picha, kitu ambacho hakiko hivyo kwa maana ya sheria za nchi, lakini pia uhuru wa mawasiliano na matumizi ya mitandao ya kijamii haikatazi kwamba mtu akifanyiwa unyama basi wewe usirekodi au usipige picha. Sisi tunampongeza aliyefanya hivyo, maana ametupa nafasi ya kufika hapa na kuangazia ukweli huo. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Korumba Lebabas. Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Mwonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.